Ni kama ametoa sealed hivi, amenunua kitu ambacho kipo kwenye sealed, umenielewa? Kwa hiyo ni kwa sababu gani nasema sealed? Ni kwa sababu Pamba Jiji ndio timu ambayo inaungana na timu zingine mbili tatu ambazo hazijapoteza mchezo wowote katika ardhi ya nyumbani. Inaungana na Yanga, Azam FC pamoja na Mashujaa, na hii katika timu ambazo hazijapoteza mechi yoyote katika ardhi ya nyumbani. Lakini at the same time hawa Pamba Jiji inakuwa timu ya pili kukusanya alama nyingi zaidi katika mechi zake za nyumbani, ikizidiwa na timu moja tu ambayo ndo Yanga. Timu zingine zote zinakuwa chini ya Pamba Jiji kwa kukusanya alama nyingi kwenye ardhi ya nyumbani. Pamba Jiji amekusanya alama 18 kwenye mechi 8 na Yanga amekusanya alama 22. Yaani Yanga ndo kakusanya alama 22 ndo nyingi zaidi, alafu anafuata Pamba Jiji alama 18, alafu hao wengine wote wanakuwa chini. Kwa hiyo nafikiri unapata picha kwamba ni timu ya aina gani. Pamba ni miongoni mwa timu strong, ina wachezaji hatari, na miongoni mwa timu mbinu zao ni kutumia tunasema immediate but composed attack, kwamba wanaweza mipira mirefu kupitia goalkeeper wao Yona Amos. Mara nyingi sana wamekuwa wakitumia mbinu za hivyo, mpira mrefu kupitia goalkeeper wao ukizubaa wakiwin. Kuna mshambuliaji wao anaitwa Messi Utengi Simomanyi, ana uwezo wa kuhold ule mpira na kucombine na teammates wake, either John Nakibinge mwenye kasi ya hatari ya kupenya kwenye spaces, au Peter Lwasa ambao naye pia ana uwezo huo wa kupenya kwenye spaces, na wamecombine mara kadhaa kati ya Peter Lwasa pamoja na Matthew Tengisi. Matthew Tengisi ndo mshambuliaji wao alofunga mabao mengi zaidi, mabao 4, akifuatiwa na Peter Lwasa mabao 3. Kwa hiyo hii combination yao somehow inawalipa. Kwa hiyo hiyo mipira mirefu wamekuwa wakiitumia kama miongoni mwa silaha hivyo. Sasa ukitizama na Simba nao wanapenda kudominate, kupossess na kucommit namba kubwa ya wachezaji juu. Kwa hiyo timu inaweza ikawa ipo juu kwa namba kubwa, alafu huku nyuma ikaacha wachezaji kadhaa wachache, na Pamba wakaweza kuabsorb ile pressure ya Simba kwa kuweka wachezaji wengi kwenye eneo lao, alafu kwa sababu hawahitaji kufanya build up kubwa, wanaweza wakatuma mpira mrefu kwenda kwa mshambuliaji wao Matthew Tengisi Momanyi ambaye amekuwa akicheza, kuna wastani mkubwa zaidi wa kupokea mipira mirefu kutokea nyuma, aidha kwa goalkeeper au kwa walinzi wake, na kuweza ku progress shambulizi na kufunga bao. Kwa hiyo Simba wanaweza kukutana na hivyo, na unajua bahati nzuri Simba ni timu ambayo ni dominant. Sasa ukienda kwenye viwanja vya ugenini kaka, sometimes hii mpira wa kuvutia na manjonjo mengi huwa hauhitajiki, sio unakosekana, hauhitajiki completely yani. Sasa Simba aina ya wachezaji walionao kuswitch na kuanza kuwabadilisha wacheze katika aina hiyo ambayo inahitajika mikoani ni ngumu kwa sababu ya aina ya uchezaji wao. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo wanaweza somehow kustruggle kutengeneza kwenye open play. Lakini uzuri wa Simba au faida ambao watakuwa nayo Simba ni kulingana na madhaifu ya Pamba, kwa sababu Pamba ni miongoni mwa timu ambazo tunazitem kama zina poor box defending. Uwezo wao wa kudefend box lao ni mdogo. Timu za hivi zinakuwa zina characterized na kushindwa kudili na mipira ya crosses, kushindwa kudili na mipira ya rebound, loose balls, second balls, hizo wanashindwa kudili nazo kwa sababu mabeki wanakuwa wanashindwa kuicheza kwa haraka, wanakuwa characterized na poor marking pamoja na kushindwa kujua zile movement za wachezaji kwenye 6 yard box, kiboksi kidogo kile. Kwenye penalty box kuna box ya 18 yard box, alafu kuna kile kidogo. Movement za pale wanashindwa kuzi maintain. Lakini pia ma defenders wao wakina James Mwashinga na Mangalo wamekuwa aggressive sana na sometimes wanasababisha mikwaju ya penalty. So far wamesha concede penalty 4, na katika hizo namaanisha penalty 3, mbili akisababisha Abdul Majid Mangalo na moja akisababisha James Mwashinga. Hao wote ni ma central defenders. Sijui unanielewa vizuri. Kwa upande wangu Simba wanaweza kunufaika na hilo kwamba mipira ya cross wanashindwa kudili nayo. Lakini nikiitizama Simba, je, mbinu ya kupiga mipira ya cross ni nzuri, lakini wachezaji wenye uwezo wa kufunga kwa mipira hiyo si wapo? Ndio hilo changamoto. Either kwenye mipira ya kona naweza nikasema yes, kwa sababu wana walinzi ambao wana uwezo wa kufanya hivyo, walinzi wakati wale. Lakini kwa mfano kama wanatengeneza shambulizi open play, labda walinzi wako nyuma kidogo na safu ya kiungo imeamua isisogee kwenye safu ya mwisho ya ulinzi ya Pamba Jiji, inaweza ikatumwa cross alafu kukakosekana mtu wa kuconnect hizo crosses, kama kitu ambacho kimewakuta Yanga jana. Crosses zilikuwa zinatumwa lakini mtu wa kuweza kuziconnect zile cross ikawa changamoto, kwa sababu Mwanengo pia hakuwa mzuri hivi.
Eneo umezungumzia kwa upande wa udhaifu wa Pamba Jiji, ni eneo hilo tu la defense ama kuna sehemu nyingine pia Pamba Jiji hawako bora kwenye swala kwamba tukizungumzia madhaifu ya Pamba Jiji kama klabu wao wenyewe?
Madhaifu ni kwenye siku zote madhaifu ya timu tunazungumzia hao wanavyo defend. Sasa kuna madhaifu gani mengine?
Kwenye kushambulia huwezi kupata udhaifu wa timu,
Kwenye kushambulia nimeelezea jinsi wanavyoshambulia, umeelewa?
ubora wao
Nikasema wana hiyo character ya kuwa direct but composed. Inawezekana labda hukunielewa tu. Ndio aina yao, yani kwamba mpira mrefu direct manake au immediate mpira mrefu alafu but composed, yani manake wana utulivu. Kwamba ule mpira mrefu wewe unaweza ukachukulia kama wanabutua. Sasa ili usichukulie kama wanabutua, ndo mbinu ikaitwa immediate au direct but composed. Yani composed maana yake hiyo mbinu ni huo mpira mrefu unavyopigwa wanakuwa na utulivu wa kuicheza. Kwamba either timu pinzani upige, kwa sababu mpira mrefu wewe huna namna ya kuwini kirahisi rahisi, kwa sababu unakuwa 50-50. Kwa hiyo jambo la kwanza defender anaweza akaucheza. Anavoucheza nyinyi mnakuwa composed kwa kujaribu kuwin huko huko juu, alafu mkisha win msifanye buburuburu, muwe composed, piga pale, kaa hapa, kaa. Hizo mbinu wanatumia timu mbili ligi kuu,
ambazo ni nani na nani hao?
Pamba Jiji na JKT Tanzania. Yaani ukipigwa mpira mrefu usidharau, hao wanapiga mipira mirefu. No, but composed attack. Watacommit namba kubwa, watazingira sehemu ambako kuna mpira, utafanya mistake kwa sababu hautokuwa na huo muda wa kufikiria. Wakishaupata hawabutui. Utapigwa hapa, utapigwa pale, zitapigwa at least pass 3 4, watakufunga. Na kama ukiwa direct ukatua kwa mshambuliaji, hakuna haja ya kupiga pasi nyingi, nitauconnect kwa mchezaji ambaye anafanya run nyuma ya safu ya ulinzi, ataingia ndani na kuweza kufunga bao. Kwa hiyo ni timu ambayo iko hivyo, si unanielewa vizuri. Na hiyo mbinu ni nzuri kwa sababu mikoani huko ukienda hakuna namna unaweza ukacheza mpira wa, na ndio maana so far hawajapoteza mchezo kwenye ardhi ya nyumbani. Ila nikasema Simba wanaweza wakanufaika na huo ubovu wao kwenye box defending, wabovu kwenye kudefend their own box, na nikakupa characters za timu za hivyo. Wanashindwa kudeal na mipira cross, wanashindwa kudeal na second balls au rebound, pamoja na zile loose balls, mipira ambayo imetokea tokea tu pale, labda umepigwa, umefanyaje, umeangukia pale na nini, kuiclear inakuwa changamoto, zinakuwa zina poor clearances. Beki anaweza akauclear mpira lakini katika namna ambayo ukabaki katika mazingira yale yale ya hatari. Yaani hizi characters ukiziona kwenye timu, alafu haya matukio yanatokea kwenye penalty box, hiyo timu ina changamoto kwenye box defending. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo watazamaji wabidi waelewe, na miongoni mwa hizo sifa Pamba Jiji wanao poor marking. Kaangalie goli ambao waliliconcede dhidi ya Yanga likifungwa na Mudathiri Yahya, Pacome anapiga cross, Mudathiri anapata space peke yake ndani kukiwa kuna wachezaji watano wa Pamba. Wachezaji watano wa Pamba wapo ndani ya box, Mudathiri anapata space ya kupiga kichwa very free. Kwa hiyo hiyo timu ina poor marking, na ni miongoni mwa sifa au zile dalili za timu zenye poor box defending.
Dula, tumalize na hii. Simba Sports Club mchezo wao wa mwisho walicheza dhidi ya Singida Black Star, wakafanikiwa kupata ushindi wa goli 1, goli ambalo lilifungwa na Elie Mpanzu dakika za jioni kabisa.
Mabao 2-1.
Yes, mabao 2-1. Turejee kwa upande wa Pamba Jiji ambao na wenyewe Simba leo hii wanakwenda kucheza nao. Tuzungumzie kwa upande wa namna ambavyo walipata ile struggling kwa dhidi ya Singida na namna ambavyo watakwenda kupata struggling dhidi ya Pamba Jiji, kwa maana ya kwamba Simba waboreshe sehemu gani ambazo zitawapelekea kuwapa urahisi zaidi kwa upande wa wachezaji mmoja mmoja. Tuliona false nine iliwasumbua sana siku ile.
Unajua Simba uwezo wa kufika kwenye lango la Pamba wako nao, ila wasiwasi au ugumu wa mechi zao huwa zinatokana na ufanisi mdogo wa umaliziaji, na hilo nalielewa kwa sababu sifa za wachezaji wale wachezaji kama sio wafungaji, kama ufungaji sio sifa yao ya kwanza inayotambulisha kiuchezaji, obvious zitapatikana chance na watazi waste tu. Alafu mwisho wa mechi utasikia timu ilitengeneza nafasi ila hazikutumika. Lakini kuna kitu mnasahau kwamba je, wale wachezaji wakati wanakuwa introduced, je, walikuwa introduced kama wachezaji wanaokuja kufunga mabao? Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo Simba wanaweza wakafika kwenye boksi la Pamba Jiji, wanaweza waka create chances, lakini ili wasipate ugumu kama ambavyo wameupata kwenye mechi zao zilizopita, ikiwemo dhidi ya Dodoma Jiji ambako pia hawakufunga bao, wanapaswa kuhakikisha wanatumia zile chances. Sio, unanielewa vizuri, kuconvert zile chance.
Na kuconvert chance maana yake ni issue ambayo inahusisha ufundi wa ziada. Umeelewa? Au sanaa ya ziada ya mchezaji. Mchezaji anaweza akawa na skill set, anajua chenga, anajua kufanyaje kufanya, lakini asiwe na sanaa ya kufunga, kwa sababu kufunga ni sanaa ambayo inajitegemea. Mchezaji anaweza akawa hana hivyo vitu vingine vyote, lakini kwenye swala la kufunga anaweza kufunga vizuri tu. Si naelewa vizuri? Kwa hiyo mchezaji kuwa mfungaji mzuri ni kitu ambacho kinakuwa kina mambo mengi, ikiwemo kuwa composed kwenye eneo la hatari, utulivu ambao unahitajika, kwa sababu ili uweze kufunga bao lazima uwe na utulivu wa akili, lakini na maamuzi ya haraka unapokuwa kwenye eneo la hatari. Utulivu wa akili utakufanya kufanya maamuzi sahihi. Uharaka utakufanya wewe kufanya maamuzi kabla mpinzani hajaja kukuchallenge. Hivyo ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo inaweza ikawa unaona mchezaji amepata nafasi clear, akampa goalkeeper akasema ah, haikuwa bahati. No. Amekuwa disturbed kiakili na akajikuta amefanya maamuzi ambayo si sahihi. Sasa mchezaji mwenye sifa za kuwa mfungaji anakuwa mtulivu kwenye nyakati kama hizo na anachagua sehemu sahihi ya kuweza kufunga bao. Kwa hiyo kuna vitu havitokei bahati mbaya. Unasikia bana yule alipata chance tu bahati mbaya pale kakosa. Sio bahati mbaya kakosa.
Baki kidogo tungepata goli.
Kama amekosa repetitively, manake huyo sio mchezaji mwenye sifa za kuwa mfungaji au hana sanaa ya ufungaji. Mchezaji mwenye sanaa ya ufungaji anaweza akafunga bao kwenye mazingira magumu ambako tunasema kuna lowest expected goal ratio, yani lowest expected goal ratio, na bado akafunga. Manake uwezekano wa kufunga bao kwenye nafasi ambayo yeye ameipata ilikuwa mdogo, lakini still akafunga. Sio, unanielewa vizuri? Yes, kwa hiyo sometimes mchezaji anapata chance kubwa, anampa goalkeeper, anagongesha mwamba na nini vingine, ni kwa sababu pia sio hana ile good finishing technique. Finishing technique yake iko low, iko chini, ni poor. Kwa hiyo kama in case wakicapitalize makosa na wakafunga mabao, na timu za hivyo zinakuwa characterized na vitu gani? Kwa mfano timu ikiwa haina wafungaji wazuri lakini inamiliki mpira na kudominate mchezo na nafasi zinapatikana, timu za hivyo zinakuwa na characterized na kucapitalize makosa au kufunga mabao kupitia makosa ya walinzi. Si unanielewa vizuri? Kuna mtu ambaye uelewa wake wa football unaweza ukawa una changamoto akakwambia kwani kuna timu ambayo kuna mechi ambayo walinzi hawafanyi makosa? Magoli yatapatikana vipi kama hakuna makosa? Kuna makosa ya kimbinu na makosa ya kiulinzi. Hayo yote ni makosa. Mimi nazungumzia makosa yani ambayo yanahusiana na mchezaji kufanya error. Labda wewe umechoma, umempigia pasi, ndio nazungumzia makosa hivyo. Achana na makosa ya kiulinzi ya kimfumo ambayo yanaangukia kwenye kimbinu. Timu ambazo zinacheza na wachezaji wengi ambao si wafungaji, individual mistakes za walinzi ndo zinaenda kupelekea kufunga mabao.
Dula bana, mimi nimemaliza siku ya leo.
Nashukuru pia.